Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ningependa nikufundishe maana ya neno tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Neno hili wengi tunapenda kulitaja, lakini inawezekana wengi hatujui maana yake ni nini, lakini leo imempendeza Mungu tujifunze juu ya hili. Amina. Ni kweli kabisa tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kama ambavyo neno la Mungu linasema, lakini Mungu mwenyewe anasema ili tuwe sawasawa na yeye lazima tutambue kwanza sifa za huyo Mungu aliyetuumba anafananaje. Amina. Lazima tutambue sifa za Mungu. Mungu wetu kwanza kabisa, Mungu wetu ni mtakatifu. Mtakatifu maana yake ni msafi. Amina. Dhambi haimo ndani yake, uchafu wa aina yoyote haumo ndani yake. Maana yake kama Mungu ni mtakatifu ambaye tumeumbwa kwa mfano wake, tunapaswa na sisi kuwa watakatifu kama ambavyo Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu anasema tukisema tumeumbwa kwa sura na mfano wake na huku matendo yetu hayaendani na utakatifu alionao, basi tunajidanganya, na kile ambacho kinatufanya tufanane naye, basi tunakuwa tunakifisha. Ukisema umefanana na Mungu, maana yake inabidi uwe kama Mungu alivyo. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukia dhambi ya aina yoyote, matendo yote mabaya Mungu anayachukia. Matendo yote ya dunia hii hayampendezi Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema wanaoenenda katika roho ndio wanaonipendeza, lakini wale waendao katika mwili hawawezi kunipendeza. Kwa sababu gani? Mungu ni mtakatifu. Mungu anataka tuishi maisha ya utakatifu, maisha ya usafi, maisha ya kumpendeza, maisha ya kumfanana yeye alivyo. Amina. Hatuwezi kusema tumeumbwa kwa sura na mfano wake kama bado tunaishi maisha ya dhambi, maisha ya uchafu, maisha ambayo hayampendezi Mungu kabisa. Sasa ili hili neno liwe dhahiri kwetu, tunapaswa tufanyaje sasa? Tunapaswa tuwe watakatifu kama Mungu alivyo watakatifu. Tunapaswa dhambi, tuepuke dhambi kwa namna yoyote ile. Amina. Inapaswa tuwe watu watakatifu tunayoyatenda yaliyo mema, wasafi wa mioyo, wasafi kwenye miili yetu, wasafi wa kila aina. Amina. Yaani yale tunayoyatenda yaendane sawa sawa na Mungu, ili Mungu akikuona basi ajione yeye. Neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi ndio watakaomuona Mungu. Amen. Manake pasipokuwa safi hauwezi ukaonana na Mungu. Pasipokuwa safi Mungu hawezi kukuona. Na Mungu anatuona kupitia mioyo yetu. Sura zetu mbele za Mungu ni mioyo. Amina. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wasafi, watakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu. Ndivyo neno hili la kuwa kwamba tumeumbwa kwa sura mfano wake Bwana tuudhihirike kwetu, ili kitu ambacho chochote tutakachoomba Mungu atupe, atujibu. Kwa sababu kama Mungu ni sura na mfano wake, kama sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wake, Mungu atatupa kila kitu. Mungu hawezi kutunyima kwa kama sisi ni wasafi kama yeye alivyo mtakatifu. Amina. Amen. Ashumu wewe ni mzazi, una mtoto, unampenda, Na anaenenda sawasawa na yale unayomwelekeza. Akikuomba kitu hauwezi kumnyima. Sio mkorofi, sio mtundu, yani ni mtoto ambaye anakusikiliza, anayatenda yale ambayo unamwelekeza kuyafanya. Akikuomba kitu chochote hauwezi kumnyima. Sasa ndivyo ilivyo kwa baba yetu. Baba Mungu anasema inabidi tunavyotamka hili neno kwamba sisi tumeumbwa kwa sura mfano wa Mungu, au mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, inatupasa tuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Kitu kingine, Mungu wetu ni Mungu wa upendo, mwingi wa rehema. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu anatupenda, kwanza alitupenda sisi kuliko hata sisi hatujampenda. Yaani alitupenda sisi kwanza, akamtoa mwanawe wa pekee akafa kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu ana sifa ya upendo. Upendo ni sifa kuu ya Mungu. Upendo ni sifa kuu ya Mungu. Upendo kwa watu wote, upendo usiokuwa na kipimo, upendo usio na magumashi. Haleluya! Upendo usioangalia, usiojali kitu chochote, upendo wa wakati wa nyakati zote, kwenye magumu, kwenye furaha, upendo. Mungu bado anatupenda. Tukiwa wenye dhambi, Mungu anatupenda. Tukiwa watakatifu pia Mungu anatupenda. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ana sifa ya upendo. Kwa hiyo kama sisi tukisema tunampenda Mungu, basi au tukisema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, basi inatupasa tuige tabia ya Mungu ya kuwa na upendo kwa wengine. Unasema unampenda Mungu, lakini unamchukia jirani yako, hauwezi kumsaidia jirani yako hata kwa ushauri tu basi. Hauwezi kufanya chochote kwa ajili ya ndugu yako, jirani yako, yatima ambaye yupo karibu yako, lakini kila siku unaimba unasema nampenda Mungu. Mungu anasema yeyote anayesema nampenda yeye kuliko huku anawachukia wengine, basi huyo ni muongo, anajidanganya, na huo ni unafiki mbele za Mungu. Yaani Mungu anataka hivi viumbe ambavyo ameviumba hapa duniani uvifanyie kama ambavyo unamfanyia yeye. Ukisema namheshimu Mungu, anza kuwaheshimu hawa kwanza wanaokuzunguka, alafu then hiyo heshima ipeleke kwa Mungu. Ukisema wewe ni mnyenyekevu, basi anza kwa Mungu, then anza kwa mfano kwa viongozi wako, watu wanaokuzunguka, then nyenyekea kwa Mungu, Mungu atapokea. Lakini ukisema uanzie kwa Mungu, unaanza kwanza kumuonyesha kwa Mungu unampenda Mungu, huku unamchukia hao wanaokuzunguka unawachukia, basi wewe ni mnafiki mbele za Mungu. Haleluya. Sasa ili na sisi tuwe kama Mungu wetu, kama ambavyo tumeumbwa kwa sura na mfano wake, tunapaswa kuwa watu wenye upendo wa dhati, upendo usioangalia sura, upendo usioangalia umbo la mtu. Amina. Upendo usioangalia hela alizonazo mtu, hali yoyote ya kiuchumi ya mtu, upendo huo. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine ya Mungu. Sifa nyingine ya Mungu, Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Haleluya. Mungu ni mwingi wa rehema, na hiki ndicho kinachomweka Mungu juu kuliko vitu vyote. Haleluya. Haleluya. Manake ukikosa rehema, wewe si wa Mungu. Neno la Mungu linasema tuwasamehe wengine nasi tutasamehewa makosa yetu. Soma Mathayo 6:14 mpaka 15 inaongelea tuwasamehe kwanza wengine makosa yao, basi na sisi makosa Mungu atatusamehe makosa yetu. Kuna watu tumekosewa, kuna watu mtu amekukosea kwa muda mrefu, lakini hautaki kuachilia, lakini kila siku uko busy unaomba msamaha kwa Mungu. Hakika nakwambia Mungu hawezi kukusikiliza. Mungu anataka kwanza umsamehe huyo aliyekukosea, then na wewe atakusamehe, kwa sababu sisi sote tuna makosa, tunakosea, na yeyote ambaye anasema hana dhambi anajidanganya. Na tunahitaji kila siku tunahitaji rehema za Mungu, msamaha kutoka kwa Mungu. Amina. Kwa hiyo sifa kuu ya Mungu nyingine ni kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Tunapaswa kuwa watu wenye rehema kama ambavyo Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Amina. Sifa nyingine ya Mungu ni Mungu wetu ni Mungu mtoaji. Mungu ana sifa ya utoaji. Haleluya. Mungu wetu ni mtoaji, tena anatoa kwa upendo wa hali ya juu kabisa. Haleluya. Kama ambavyo Mungu wetu ni mtoaji, na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu wetu, tunapaswa kuwa watoaji kama Mungu wetu alivyo mtoaji, sawasawa na maelekezo yake, sawasawa na kile Mungu anachoelekeza tufanye. Amina. Tunapaswa kuwa watoaji, watoaji. Unaweza ukawa sio fedha tu, jitoe hata kwa ajili ya wengine, hata kwa kuwashauri wengine, kuwafundisha kama una karama hiyo, kuwaombea wengine ukiwa na karama hiyo, kufanya chochote kwa ajili ya wengine, hata kufanya chochote ambacho utaona kuna uhitaji kwa muda huo. Fanya chochote ambacho kitaonyesha utoaji wako, yaani unajitoa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amina. Na Mungu hata kupungukia, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utoaji. Basi atakapokuona unajitoa, basi na yeye atajitoa kwako. Amina. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mwenye, Mungu ana sifa ya utoaji, na sifa ya utoaji. Ndio maana ukiomba anakupa, ukiomba anakupa, ukiomba anakupa. Ukiomba karama hii Mungu anakupa. Ukiomba karama yoyote Mungu anakupa, kwa sababu tumeahidiwa. Ni neno limeandikwa kwamba ombeni chochote kwa jina langu nanyi mtapata. Kwa hiyo ili tuweze kuwa sasa, ili tuweze kuwa, ili neno liweze kutimia kwetu kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, basi tunapaswa kuwa watoaji kama alivyo Mungu wetu wa mbinguni. Amen. Pia Mungu wetu tunapaswa kuwa pia wanyenyekevu, watii kwa watu wenye mamlaka. Kama ambavyo tunapaswa kuwa watu wenye hekima, tunapaswa kufanya yale mapenzi yote ya Mungu. Kile chochote kile ambacho Biblia inaelekeza, tunapaswa kukiishi, tunapaswa kukifanya ili yote haya yatimie, ili tuwe sura na mfano wa Mungu. Amina. Haleluya. Na ili uweze kuvipata, ili uweze kupata vyote alivyo navyo Mungu, au ili Mungu aweze kukupa vyote alivyo navyo, inawezekana ni kalama, mamlaka, lazima uwe na sifa alizonazo Mungu. Amina. Lazima uwe na sifa za Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye nguvu, Mungu anapenda atupe kila kitu, lakini kuna vitu tunavifanya ambavyo vinatuzuia kupokea vile ambavyo anataka tuvipokee. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia haya tunapotamka neno hili, ili neno liwe dhahiri kwetu, Basi tunapaswa kuzingatia haya, tunapaswa kujua kwamba Mungu ana sifa gani, basi na sisi tuishi sawasawa na hizo sifa za Mungu, na hii itatusaidia kuyaishi yale Mungu anayoyataka tuyaishi, na Mungu atayatenda yote sawasawa na mapenzi yake. Amina, haleluya. Nimeandaa hii kwa sababu kuna siku nilikuwa njiani tu natembea, nilikuwa na sifu nasema Mungu, namwambia Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza usiyeshindwa. Wewe Mungu hauwezi kumnyima mtu chochote, kwa maana sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Ghafla nikasikia hiki kitu moyoni mwangu na Mungu.